Mpendwa mtazamaji, karibu katika kipindi cha Kesha la Asubuhi, ikiwa leo ni Machi 2 mwaka 2023. Somo linasema Mnazareti aliyedharauliwa. Somo hili limejengeka katika kitabu cha Luka sura ya 17 aya 25, na neno la maandiko matakatifu linasema, lakini kwanza hana budi kupata mateso mengi na kukataliwa na kizazi hiki. Utajiri ni uwezo wa kutenda mema au mabaya. Ikiwa utatumiwa vizuri, unakuwa chanzo cha shukrani daima, kwa sababu karama za Mungu zinathaminiwa na mpaji anakubaliwa na kuzitumia kwa namna ambayo Mungu alikusudia zitumike. Wale wanaomnyang'anya Mungu kwa kuzuia kusudi lake kwa maskini wanaoteseka watakutana na haki yake ya kupatiliza kisasi. Baba yetu wa mbinguni ambaye ametupatia kwa uaminifu kila zawadi nzuri, anahurumia ujinga wetu, udhaifu wetu na hali yetu ya kutokuwa na tumaini. Ili kutuokoa kutoka mautini, kwa hiari alimtoa mwanawe mpendwa. Anadai kwetu vyote vile tunavyodai kuwa ni vya kwetu. Kupuuzwa kwa maskini wake wanaoteseka ni kutomjali Kristo, kwani anatuambia kwamba maskini ni wawakilishi wake duniani. Wakati maskini wa Bwana wanapopuuzwa na kusahauliwa au kusalimiwa kwa uso wa dharau na maneno ya kikatili, hebu mwenye hatia akumbuke kuwa anampuuza Yesu Kristo katika nafsi ya watakatifu wake. Mwokozi wetu anabainisha maslahi yake na yale ya wanadamu wanaoteseka. Kama vile moyo wa mzazi unavyomwonea huruma sana mmojawapo wa kundi lake dogo anayeteseka, ndivyo moyo wa mkombozi wetu unavyowahurumia walio maskini zaidi na wa hali ya chini zaidi wa watoto wake wa duniani. Amewaweka kati yetu ili kuamsha mioyoni mwetu ule upendo ambao yeye anakuwa nao kwa wale wanaoteseka na kukandamizwa, na ataziacha hukumu zake zimshukie yeyote anayewadhulumu, kuwadharau au kuwanyanyasa. Mpendwa mtazamaji, hebu na tuzingatie kwamba Yesu alichukua taabu na huzuni zote, umaskini na mateso ya wanaume na wanawake ndani ya moyo wake mwenyewe na kuyafanya kuwa sehemu ya uzoefu wake mwenyewe. Pokuwa alikuwa mfalme wa uzima, hakutumia nafasi yake pamoja na wakuu na wenye heshima, bali pamoja na watu wa hali ya chini walioonewa na wanaoteseka. Alikuwa Mnazareti aliyedharauliwa, hakuwa na mahali pa kulaza kichwa chake. Alikuwa maskini kwa ajili yetu, ili kwamba sisi kwa umaskini wake tupate kuwa matajiri. Yeye sasa ni mfalme wa utukufu, na kama angekuja akiwa amevikwa taji ya ukuu, mamilioni wangemsujudia. Wote wangeshauriana wao kwa wao katika kumpatia yeye heshima, wangeomba kupata nafasi ya kuwepo mbele zake. Tumepewa fursa sasa ya kumpokea Yesu kupitia katika nafsi za watakatifu wake. Mpendwa mtazamaji, katika tafakari zaidi mwandishi anauliza, je, ninaweza kufanya nini leo ili kupunguza mateso ya maskini katika jamii yangu? Je, ninawezaje kuwahamasisha wengine kujiunga nami katika tendo hili la huduma? Mpendwa wa msikilizaji, na huo ndio mwisho wa kipindi cha Kesha la Asubuhi siku ya leo. Nipende kukualika tena wakati mwingine ujumuike nami ili kwa pamoja tuweze kujifunza habari njema za wokovu. Mpendwa wa mtazamaji, ikiwa bado hujabonyeza alama ya subscribe, usisahau kufanya hivyo. Bonyeza alama ya subscribe ili uwezeshe huduma hii iweze kuwafikia watu wengi zaidi na wao pia wamjue Mungu na kuelewa ukuu wake katika maisha yetu. Mungu akubariki sana.